Mtazamaji wa Yagomba TV, subscribe, like, comment. Na hapa nataka kufunza na kuweza kufahamu kuhusu magonjwa ambayo ni hatari sana. Kila mfugaji kama hutoweza kupambana na magonjwa haya, basi hakikisha kwamba tegemea kuweza kupata hasara kubwa sana. Tegemea kuweza kupata hasara zaidi. Haya magonjwa kama utaweza kuzingatia kuweza kuyaweka katika mazingira mazuri kwa kuku wako, hutoweza kupata hasara hata kidogo. Hutaweza kupata hasara hata kidogo kwa sababu utakuwa umezuia magonjwa. Kwa hiyo ili kuku wako wasiweze kupata magonjwa, kuna mambo mbalimbali yanatakiwa wafuate, lakini magonjwa haya nayokuambia hivi sasa ni hatari sana. Watakaohitaji kujifunza kuhusu magonjwa hayo, namna gani ya kuweza kuepuka na njia gani tuzitumie, masuala ya utengenezaji chakula cha kuku na mambo mengine mengi, wewe nitafute katika 0762956366. Nikukumbushe tu kuwa makini sana na matapeli. Matapeli wapo, wanatumia mitandao vibaya sana, na kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wakichukua video zangu wakiweka kwenye akaunti zao. Usisubscribe hata kidogo. Unahitaji kunitafuta kujifunza kwa wanaopenda, lakini sio lazima unitafute, hapana. Kwa watakaopenda kujifunza basi nitafute kupitia 0762956366. Magonjwa ambayo ni hatari kabisa kwa kuku wako, kama akipata unaweza kupata hasara wewe mfugaji, ni pamoja na magonjwa kama kideri au mdondo, Newcastle disease. Kuna magonjwa la ndui ya kuku, yani fowl pox, ni ugonjwa hatari pia. Kipindupindu cha kuku, yani fowl cholera, na vile vile ni ugonjwa mmoja ambao ni hatari sana katika kuku wako, kama akipata unaweza kupata hasara. Kuna homa ya matumbo, yani fowl typhoid, nayo vile vile ni hatari sana kwa kuku wako, endapo wakipata magonjwa haya unaweza kupata hasara wewe mfugaji. Kuna mafua ya kuku, infectious coryza, ni kati ya ugonjwa mwingine ambao ni hatari sana ambao kuku wako kama wakipata basi unaweza kupata hasara wewe mfugaji. Lakini sio hapo tu, kuna baadhi ya magonjwa ambayo yapo mengine yako mengi kama kuhara damu, coccidiosis, ambao huu ugonjwa umekuwa ndio ukiwa kwa kasi sana, uko kwa kasi sana, uko kwa kasi sana ugonjwa huu, na umekuwa ukiambukiza kuku wengi sana, na wafugaji wengi wamekuwa wakipata hasara kuhusiana na ugonjwa huu wa kuhara damu, coccidiosis. Na unapatikana vipi na kwa namna gani uweze kuepuka? Basi hilo ni somo lingine. Kwa watakaopenda kunitafuta ni 0762956366. Ugonjwa mwingine ambao ni hatari sana kwa kuku wako ni ukosefu wa vitamins mwilini. Kama akikosa vitamins mwilini, basi unaweza ukapata hasara ya mfugaji. Na kuna namna tunaweza kufundisha ili kuku wako wawe na vitamins na usiweze kupata kadhia hii ambayo nazungumza hivi sasa. Lakini kuna minyoo na wadudu kama viroboto, chawa, utitiri na kupe ambao wanawafuata kuku. Hata wanyama wengine pia wanapata kadhia hii, na vile vile ni vitu ambavyo ni hatari sana. Kwa namna gani tunafanya ili uweze kuwa na faida wewe mfugaji? Kwa watakaopenda kwa mambo yote ya kuku, wewe nitafute kupitia 0762956366. Lakini leo nimeona nikufahamishe baadhi ya magonjwa ambayo ni hatari katika kuku wako, ambayo kama ukizingatia basi unaweza usipate kadhia hii na ukawa mfugaji bora ambao ufugaji utakaokuwa nao ni ufugaji ambao wenye faida. Asante sana, endelea kuangalia Yagomba TV, subscribe.